Tuje kwenye kile ambacho kimemtambulisha Gamondi.
Mm.
Gamondi amekuja kama mwalimu wa mpira nchi hii.
Mhm. Ndio.
Sasa mi nafikiri mi nibaki tu kwenye vitu ambavyo mimi nafikiri kiufundi vinaweza vikawa vimechangia haya maamuzi.
Mm.
Unajua kama anavyosema George, unajua vitu vinavyozungumzwa behind the scene, hivi vitu ambavyo vinazungumzwa vingi ni vitu ambavyo vimefanyika nyuma ya pazia. Yaani kwa kiasi kikubwa kuna namna ambavyo vinaweza vikawa vina ukweli, lakini kuvithibitisha kwa ukubwa gani, hiyo inaweza ikawa ni kutofautiana. Kila mmoja anaweza akawa na utashi na uwezo wa kuyazungumzia, lakini mi nafikiri nibaki kwenye eneo la ufundi. Mi nafikiri zipo sehemu ambazo kiufundi, Maulid, inawezekana uongozi wa Yanga ulikaa ukasema kwa ABC tulizoziona kutoka kwako Gamondi kiufundi pengine inatosha. Nafikiri kuna mambo kama matatu, Maulid. Kwanza nafikiri kuna mahala kiufundi ni kama alijifunga Gamondi. Unajua changamoto kubwa ambayo imekuwa ikionekana kwenye performance za Young African ni kwamba wamekuwa na changamoto ya kuwafungua wapinzani ambao wamekuwa wakizuia chini, na kwa kiasi kikubwa sana imedhihiri kwenye macho yetu kwamba wale viungo washambuliaji wanne wale, Chama, Pacome, Azizi, Maxi, ni kama vile hawako katika kiwango ambacho kinaridhisha, lakini bado mwalimu hakuonesha kama anaweza kuja na alternative yoyote ya kujaribu kuondokana na ile hali, japo yeye anaweza akajustify kwa kusema kwamba inampa matokeo, lakini ilikuwa inaonekana haitoenda kwa muda mrefu katika utaratibu ambao ulikuwa unaonekana tangu mwanzo. Zile moja bila moja bila zilikuwa zinaonekana zitakuja kukoma kwa jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza. Na kitu ambacho nilikuwa natarajia kwa mtazamo wangu kiufundi ni kwamba angeweza labda kuipa timu uwezo wa kuwa na ubora zaidi kushambulia kutokea pembeni. Msimu uliopita kwenye nyakati ambazo Yanga walikuwa wanaonekana kuwa wana struggle kipindi fulani, hasa kuelekea mwishoni mwishoni hivi, ni kama vile ulikuwa unaona kuna muda alikuwa anawatumia Mzize pamoja na Musonda kumpa mapana ya uwanja, na kitu ambacho hakipingiki Maulid na hakifichiki, timu zote ambazo zinafanya vizuri lazima kwa namna moja ama nyingine uwe na wachezaji pembeni ya kiwanja ambao wataleta tofauti. Yaani wewe kafuatilie kwenye ligi zote, kwenye timu zote ambazo zinafanya vizuri, lazima ama iwe ni fullbacks ambao wanaweza kwenda kukupa kitu going forward slash wingbacks, au uwe na mawinga au ma inside forward ambao wanaweza kuleta tofauti. Sasa kwa msimu uliopita mchakato ulikuwa ni ule ule, viungo washambuliaji watatu, lakini nguvu kubwa ya Yanga pembeni ilikuwa inatolewa na fullbacks ya Okwasi, Kibabage, Lomalisa. Sasa msimu huu ile in and out ya Okwasi kutokuwa inapatikana, kiukweli Yanga imewaathiri pembeni ya kiwanja, kwa sababu ndo silaha yao kubwa pembeni wanapokuwa wanashambulia ni wale fullbacks. Sasa kama hilo pengine lilidhihiri na timu ilikuwa inaonekana kuwa ina struggle na wale viungo washambuliaji walikuwa wanaonekana hawako katika wakati mzuri, ilikuwa opt labda kwenda na watu kama Mzize na Musonda wampe yale mapana, pengine wangeweza kusolve au kurahisisha baadhi ya games ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa tough. Kwa mtazamo wangu nafikiri kuna namna hapo pengine kiufundi alijifunga. Hilo la kwanza. La pili, nafikiri Gamondi alishindwa kudeal na situation ya Aziz Ki kulingana na dakika ambazo amezipata uwanjani msimu huu. Yaani nafikiri kuna mahala ilibidi awe na maamuzi magumu kiukweli ili kuweza pengine kupata reaction.
Sasa hapo hapo sasa ndio unapopingana kidogo na George Ambangile. Inawezekana yeye alikuwa labda na maamuzi, labda akawa ameagizwa, bwana, huyu mchezaji acheze, huyu asiache kucheza, au labda sijui, lakini
Yani Maulid, yani issue ya game time, kwa sababu kwa ujumla wao wale wachezaji wanne viungo washambuliaji hata na mastreka kina Dube, kuna namna kumekuwa kuna struggle. Lakini ukienda ukitizama msimu huu unaweza kucherry pick game ambazo Chama kacheza vizuri, Pacome kacheza vizuri na Max kacheza vizuri. Unaweza kuzicherry pick hizo mechi.
Ndio.
Mfano Chama mechi na JKT pamoja na Pamba alicheza vizuri, licha kwamba mechi na Pamba walianza yeye na Azizi na yeye ndo akaja akatolewa, lakini yeye alicheza vizuri zaidi ile mechi.
Ndio.
Pacome mechi na JKT alicheza vizuri, mechi na Coast alipoingia kipindi cha pili alicheza vizuri sana, akamtengenezea big chance mtu kama Dube akashindwa kuitumia. Hata Max kuna baadhi ya mechi ambazo amecheza vizuri, lakini tuulizane Maulid, hata wewe kwa kumbukumbu zako kuna mechi gani ambayo unaweza ukasema msimu huu kwenye hizi mechi 10 ambazo at least ulimuona Azizi ambaye wewe ulikuwa unamjua? Lakini kitu ambacho unakuja kukiona miongoni mwao wote, inawezekana Azizi ndo amekuwa na dakika nyingi zaidi za kucheza kushinda wote hao. Nafikiri hapo pengine hawajapishana sana yeye na Max, lakini nina uhakika Pacome na Chama hawajamzidi dakika uwanjani Azizi. Lakini bado ulikuwa unaona kuna namna ambavyo alikuwa anaonekana kama anakuwa mzito, hesitant. Hiyo inatokana na nini sijajua, labda kunaweza kuwa kuna na mingine, lakini I believe Alikuwa na power ya kufanya maamuzi kiufundi pale ndani ya uwanja kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana. Lakini cha tatu na cha mwisho, Maulidi, specifically ile mechi na Tabora, nafikiri baada ya kuwa imetokea changamoto ya kukosekana mtu kama Job pamoja na Baka, first choice center backs wako hao, then pia chaguo la nne kwa maana ya Azizi Andambwile anakuja kuumia, unafanya ku make shift Aucho unamshusha. Kwa mtazamo wangu nafikiri pengine hakupaswa kuanza na Nkane kwenye ule mchezo. Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri ni bora angeopt at least kuanza na Kibwana, kwa sababu tangu hapo kuna kupelea kwa kiasi kikubwa sana kwenye ile defense ambayo tunaamini ndio yenye uwezo. Then pia Nkane ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye majaribio, yani unaona kabisa ni kama vile Nkane ni kama Gamondi alikuwa anaendelea kujaribu amuone. Kuna baadhi ya games alishacheza pale, lakini specifically kwenye mechi ya Tabora kulingana na uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye ile backline ya Yanga, kwa mtazamo wangu nafikiri pengine option ya Kibwana ilipaswa kulazimika kuanza, kwa sababu okay, Kibwana anaweza asikupe kitu going forward.